Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Sasa huyu kiboko alikuwa anafukuzwa na baba yake. Huyo kiboko akishakuwa mkubwa huwa hakai na baba yake, anafukuzwa. Sasa baada ya kufukuzwa na baba yake, kiboko alikuwa pembezoni. Alipokuwa sasa amekuwa mkubwa, sasa ndio anatoka nchi kavu, unakuta saa nyingine anachunga na ng'ombe. Kwa mfano kama kwa huyu jamaa Mtebe, usiku huwa anakwenda analala na ng'ombe wake, kwa sababu ana ng'ombe kama wanne anafunga, anakaa nao, analala pale pale na ng'ombe. Kifika saa alfajiri saa 11 inabidi atoke. Sasa anapotoka pale saa 11 akikutana na watu wanakwenda kuvua, sasa hapo ndio hatari hapo. Kiboko watu watatu wamefariki kwa mwezi huu wa Januari. Watu wawili juzi, mwingine utumbo umetoka, mwingine amefariki. Mwezi huu mwingine wamekata mguu, ambaye ni ndugu yake, ndugu yangu anaitwa Jeremagesa. Juzi ndiye ametoka wodini. Waliouawa ni wa Mgango, Nyasurura ambaye ni Kabegi na Kigera. Nyasaungu sasa hivi ni watu kufukuzana. Na huyu kiboko sasa hivi wamempa jina la mwendo kasi.
Huyu kwa kuwa amekuwa mama yake inasadikika alifariki, alikufa. Baada ya kufariki sasa huyu kiboko anakuwa anafukuzwa na viboko wenzake. Kwa hiyo hivyo huwa anatoka nje na kutembea maeneo tofauti tofauti ambayo wananchi wanaishi, hivyo amekuwa akitusumbua sana. Vile vile mimi nyumbani kwangu amekuwa akija mara kwa mara, wakati mwingine na kutaka kulala na ng'ombe wangu mahali ninapohifadhi. Kwa hiyo hivyo kiboko huyu amekuwa ni tishio, na mpaka sasa tunaomba msaada mahali popote pale tutakapokuwa tunasikilizwa au taarifa hii inasikilizwa, watusaidie. Kiboko huyu amekuwa akitusumbua mno. Hapana, yeye hajeruhi mifugo ile, isipokuwa anakuwa anataka acheze na wale mifugo. Kiboko huyu anakuwa anatuweka katika harakati za, na sisi tunakuwa tunapata wakati wa kutatanishwa, kwa sababu haeleweki kwamba ni wa kishirikina au ni kiboko wa kuzaliwa tu na viboko wenzake.